Unaenda wapi mwanangu? Unaenda wapi mwanangu? Unaenda wapi mwanangu? Tulia kama dakika 5 mwanangu, usiondoke. Tulia mwanangu. Tulia mwanangu. Tulia mwanangu. Tulia mwanangu. Tulia ule.
Tulia ushibe. Haleluya. Ukiwa na Jehova hakuna cha kukutisha. Ukiwa naye Jehova Shama hakuna cha kukutisha.
Unaenda wapi mwanangu? Tulia kama dakika 5 mwanangu, usiondoke. Tulia mwanangu. Tulia mwanangu. Tulia mwanangu.
Leo hakuna tanuri, anaweza akatuokoa na ndoa za michepuko. Leo hakuna tanuri la moto, lakini anaweza akatuokoa na magonjwa ya kuambukiza. Leo hakuna tanuri la moto, kuna presha, kuna kisukari, kuna fyokonyo fyokonyo, anaweza. Shangilia jina lenye power la Yesu. Nasikia kuhubiri hapa ya kwamba sifa ni kuwa na Jehova, sifa ni kuwa na Jehova, heshima uwe na Jehova, afya uwe na Jehova, maisha uwe na Jehova. Unanielewa dadangu? Shangilia jina lenye power. Lazima uwe na uhakika na Mungu Jehova uliye naye. Lazima. Wangapi Wabena, Wakinga, Wahehe, Wachaga, Wasukuma hapa wanasema chapa, tunaelewa, tunataka tukae na Mungu peke yake Jehova Shammah. Kama Jehova hayupo hautaenjoy, lakini ndoa akikupa Jehova, hata kama amekupa cheusi, akikupa Jehova, hata kama amekupa chembamba, akikupa Jehova, hata kama akikupa mwenye mapengo, akikupa Jehova, hata kama nywele kipilipili, akikupa Jehova, inatosha, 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 inatosha. Shangilia jina lenye paa.
Nikasema, yani wewe unaona ndoa ndio kitu cha maana peke yake. Kuna watu wana ndoa ukiwauliza leo hawataki hata maswali. Yaani ukimuuliza pete ya ndoa iko wapi, hataki.
Hataki hata kusikia.
Lakini tulio na Jehova,
hata tuwe kwenye majaribu, tutasema Bwana ni ngome yangu. Hata tuachwe na watu, tutasema Bwana ni maficho yangu. Hata tuachwe kazini, tutasema tuko kwenye mikono ya Yesu. Hakuna mtu wa kututoa kwenye mikono yake. Hata tuwe tumekonda afya, tutasema pasipo mwili huu tutamuona Jehova. Nimehubiri vizuri sana. Ayayaya. Wangapi wanasema injili ya Yesu ni tamu? Walio na Jehova ndio waliojaa maneno ya matumaini. Walio na Jehova ndio walioshiba maneno yenye zaburi. Walio na Jehova hawajawahi kaukiwa hata siku moja. Wanaweza imba zaburi wakati wengine wanalia, wao wanaweza wakaimba zaburi wakasema Jehova ndiye maficho yetu, wakasema hakuna silaha itakayonyanyuka kinyume na sisi itakayofanikiwa. Walio na Jehova hawajawahi ishiwa nyimbo za kuimba. Nataka nikutabirie kwa jina la Yesu, ukapate nyimbo, ukapate nyimbo za kuimba kwenye mapito yako, ukapate nyimbo za kutamka kwenye mapito yako, ukapate zaburi ya kuimba.
Maisha yako. Aliye na Jehova ana nyimbo za kuimba, aliye na Bwana ana maisha ya kuimba. Hapa mnanielewa? Hapa mnanielewa? Hapa mnanielewa? Hapa wamama weupe nyie mnanielewa? Shangilia jina lenye
Leo mimi naongea hivi nahubiri, lakini kuna wenzangu bangi zimewafanya vichaa. Yaani ni vichaa. Nikikutana nao wananisalimia shikamo, shikamo. Lakini tulikuwa tunacheza wote kamari. Tunacheza wote kamari. Keusi unaliwa, ya kwako imelala, rastikani, mkato, guruguru, cha mkono, cha shimo,
yani kamari zote unazozijua wewe, achana na za kubeti. Za kubeti zimekuja wakati sisi Yesu ameisha tuchomoa kwenye mikono ya shetani. Lakini kamari zote tulicheza, zingine tulivua na viatu, tukauza viatu, tukauza suruali, tukabaki na nguo za ndani. Hauelewi uendeje nyumbani, umeliwa mpaka suruali. Lakini libarikiwe jina la Bwana, ninalipenda jina la Bwana, ninalitukuza jina la Bwana, linaweza. Jina la Bwana linaloweza kutufunika wakati wengine wametufunua. Jehova Shama anaweza akakufunika. Asiye na akili tu ndiye atakayekataa kuishi na Bwana. Atatushinda pesa, lakini Mungu hatatushinda. Kwa Mungu tutashika, kwa Mungu tutakamata, kwa Mungu. Unanielewa wewe kisasa? Kwa Mungu tutakasa. Watatushinda elimu, lakini kukaa na Mungu hapa tutanyoshana hapa. Nataka nipate watu wanasema watakaa na Mungu. Nataka nipate watu wanasema watatembea na Mungu. Wakudharau nauza maharage, lakini na Mungu. Wakudharau nauza bamia, lakini na Mungu. Wakudharau haujui kuvaa, lakini na Mungu. Wakudharau unateswa na mumeo, lakini na Mungu. Nimehubiri vizuri sana hapo. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Glory to Jesus. Wangapi wananielewa? Yaani na Mungu. Uliferi form 4 lakini na Mungu. Uliferi form 6 lakini na Mungu. Ulikopaga hela zikaisha lakini na Mungu. Unajua kwa nini Chapa anasema Mungu? Mungu ni bajeti isiyokauka. Mungu ni kisima kisichokauka. Mungu ni mvua isiyo na majira. Mungu ni jua lisiloangalia dakika. Acha maneno msongo mbingo, wewe kaa na Bwana. Usitafute kujitetea, acha Jehova akayatetee maisha yako kwa jina la Yesu. Nimekuja jioni ya leo, natafuta wenye akili kidogo watakaotambua kuishi na Jehova Shama.
Simama juu kwa miguu yako. Haleluya. Lango ndiye, lango ndiye, lango ndiye. Tusogee hapa tukamalize. Tusogee tukamalize. Sogea, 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 sogea. Na usiondoke. Hatujakuombea. Haleluya. Sogeeni mlioko kidogo, sogeeni kidogo. Tukawahi kabla. Lango, lango.
Inamisha kichwa chako, funika macho yako. Ni mahubiri kwa elimu yangu ndogo. Hayo maandiko, mwenye akili ndogo tu atatambua umuhimu wa kuishi na Mungu. Isipokuwa mpumbavu tu ndio anaweza kaona kuwa na Mungu ni kitu ambacho hakina maana. Na sisi wote hapa ni watu ambao tuna akili. Kwenda upo leo kwenye mkutano unasema mhubiri, na mimi leo nataka niondoke na Mungu hapa, maana hiyo ndio ajenda yangu mimi. Uko hapa unasema leo niondoke na Mungu. Tukiwa wote tumefumba macho, wewe nyanyua mkono wako juu, nitakuombea. Juu kabisa. Barikiwe na Bwana, barikiwe na Bwana Yesu. Kwa sababu tuko wachache, sio wengi, naomba mwasogeze mbele hao walionyosha mikono. Yes, msogeze kwa upendo. Sogea tu mbele, sogea mbele mwanangu, sogea mbele. Asante kwa vigelegele, asante kwa vigelegele, asante, asante kwa vigelegele. Nimefurahi kuwaona vijana wa kiume, nimefurahi kuwaona vijana wa kiume. Tutashinda tu wanangu, wala msikate tamaa. Tutashinda tu, tutashinda tu. Yesu Bwana. Mkiwa umefumba macho yenu, naomba mnifuatishe maneno haya. Semeni, Bwana Yesu, siku ya leo tumekusikia, uturehemu na kutuhurumia.
Bwana Yesu, siku ya leo tumekusikia, uturehemu na kutuhurumia.
Kuanzia leo ingia kwenye maisha yetu, tembea kwenye mioyo yetu.
Ingia kwenye maisha yetu, tembea kwenye mioyo yetu.
Tunamkataa shetani na kazi zake zote.
Kataa shetani na kazi zake zote.
Tunakupokea Yesu,
Tunakupokea Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Inua tu mikono juu, sikiliza maombi haya. Maombi haya naomba kama kukuzindika, ni kama naenda kukuzindika, ni kama na kufanyia zindiko na kuweka wakfu na kutoa kuwa sadaka na kuwekea alama ya Mungu kutembea kwenye maisha yako. Hata kama baba yako hajawahi kuabudu, hata kama mama yako hajawahi kuabudu, ninayo neema ya kulazimisha ukawe na maisha ya kumwabudu Jehova. Baba, katika jina la Yesu ninatamka maisha ya ibada kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatamka maisha ya alama ya kukuabudu Jehova katika jina la Yesu aliye hai. Ninatamka maisha ya alama ya kukuabudu wewe Jehova kuanzia leo katika jina la Yesu. Ninaweka alama, ninaweka zindiko la damu ya Yesu. Ninafuta kila alama iliyowekwa na shetani kwenye maisha yako. Ninafuta kila madhabahu iliyowekwa kwenye maisha yako na shetani kwa jina la Yesu. Ninang'oa, ninaharibu, ninapasua, ninavunja kila laana, kila alama mbaya kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha kukaa kwenye madhabahu ya Jehova. Pokea kiu ya kupenda maisha ya Jehova kuanzia leo, kuanzia leo,
Kuanzia leo maisha yako yatatembea na alama ya Jehova. Ninakuficha kwenye mbawa za Yesu, ninakuficha kwenye kibali cha Yesu aliye hai. Yeye peke yake akafunike, akaweke alama ya utukufu wake katika jina la Yesu. Nimeomba nikiamini kwa jina la Yesu. Amen. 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 Amen.
Pigia Yesu makofi kule. Unaweza ukaniongezea tena makofi mengine kwa Mungu. Amina. Ukiona mwanaume anatoa machozi, ujue kuna kitu amekutana nacho. Mungu awabariki sana. Niombe watu hao tuende nao hapo, angalau nipate majina yao kwa ajili ya kuendelea kuyaombea, lakini pia kuwapa na maelekezo. Tujue majina yao, wanaitwa nani. Tujue rafiki yangu huyu anaitwa nani, anatoka wapi, kwa nini yuko hapa, anakaa wapi. Usiandike tu majina hivi, waulize watu kiundani, unakaa wapi, unaishi wapi,